Maafisa na askari wa Jeshi la Magereza watakaoshiriki mashindano ya michezo ya majeshi BAMATA watakiwa kujituma ili kupata ushindi. Kauli hiyo imetolewa leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2023 na msimamizi wa kitengo cha michezo kutoka makao makuu ya Jeshi la Magereza, Kamishna msaidizi wa magereza Matilda Mlawa, wakati akizungumza na wanamichezo hao katika viwanja vya chuo cha urekebishaji TCTA na kikosi maalum KMKGM jijini Dar es Salaam.
Lakini ninaamini kwamba mmejiandaa vya kutosha kwenda kupambana, au sio jamani? Tuko tayari na tunamwahidi mkuu wa jeshi kwamba tutarudi na vikombe. Mkuu wa jeshi anaamini hilo, tumemwaminisha. Sasa naomba msije mkatufanya tukawa waongo kwake. Tumemwaminisha kwamba vijana wako imara tayari kwa mapambano na tunaamini tutarudi na vikombe.
Aidha, ACP Mlawa amewasisitiza wanamichezo hao kutoka Jeshi la Magereza kuongeza nidhamu, kauli ambayo imetiwa msisitizo na kiongozi wa msafara kutoka makao makuu, Kamishna msaidizi wa magereza Rubilo Chunga na mkuu wa chuo cha urekebishaji TCTA, Kamishna msaidizi wa magereza Emmanuel Lwinga.
Kwanza nidhamu. Nidhamu ndio msingi wa kila kitu jamani. Mahali popote unapokuwa, usipokuwa na nidhamu hufai. Kwa nidhamu, tutakapokuwa kule, ushirikiano, tuwe kitu kimoja. Sisi ni jeshi la magereza, awe mchezaji wa judo, awe wa netball, awe volleyball, nini, sisi ni kitu kimoja.
Kitu kikubwa ambacho napenda kusisitiza tunapokuwa nje ya maeneo yetu, hata ndani ya maeneo yetu, ni nidhamu. Nidhamu, lakini pamoja na ushirikiano kama alivyosema Kamishna msaidizi Mlawa hapa. Unapokuwa na nidhamu kwenye eneo lolote lile la kazi, mafanikio yanapatikana, si ndio?
Wamesisitiza nidhamu na mshikamano. Sasa utakaye kwenda kinyume na hapo, kwanza hata Kamishna Jenerali kwanza alipoteuliwa kikao chake cha kwanza alitamka kwamba anataka nidhamu na mshikamano.
Je, washiriki katika michezo hiyo walikuwa na yapi ya kusema kuhusiana na maandalizi?
Lakini tuna mchezaji tuna marefali wa judo, tuna marefali wa boxing wapo kwenye kambi hii ya pamoja, wote wana participate kwenye maeneo yao. Lakini pia tuna wachezaji waliotoka mikoa mbalimbali, tunao ambao simu ilielekeza kwamba waje kwenye kanda ya Dar es Salaam kulingana na mikoa yao, na wengine waende kanda ya Nyanda za Juu Kusini.
Vile vile tunatoa ahadi kwa sisi wachezaji wa judo tutafanya vizuri. Kwa mtu yeyote tutakayekutana naye katika mchezo wetu, sisi tuna uhakika tutashinda.
B9873 Corporal Joseph John Mabula. Sisi kwa upande wetu boxing tumejiandaa vizuri na tunamshukuru Mungu pia akatuwezesha mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mazoezi. Naamini na tunaahidi lazima ushindi urudi hapa hapa KM.
Staff Sergeant Ali hapa Juma Kilalile. Kwa niaba ya timu ya handball, sisi tumejiandaa vizuri na tunahakikisha tutarudi na makombe yote mawili.
Namba 2778 Staff Sergeant Bahati, captain wa timu ya wanawake. Afande, tunaahidi tutaenda kulitetea jeshi na tutarudi na vikombe na tutalitetea BAMATA kama BAMATA, na hakika wachezaji wangu wote wa handball watakuwa kwenye timu ya BAMATA.
B8299 Koplo Eric Afande. Kwa timu ya riadha tumejiandaa vizuri na tutafanya vizuri.
Vijana wameiva, wako vizuri, hatutorudi tupu, tutarudi vizuri.
Kwa majina naitwa Fred, Staff Sergeant Fred Mshangama. Ni mchezaji wa Tanzania Prisons Volleyball. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maandalizi mazuri ambayo tumeyafanya katika kuelekea michezo hii mikubwa kabisa ya majeshi nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Mary Meshack Mapuli, ni captain wa basketball wa wasichana. Kwa mashindano haya ambayo ni ya majeshi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri huko Mtwara.
Kali B2275 Sergeant Achile. Nashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi sio mabaya, tumefanya mazoezi kwa muda wa wiki 3, tuko tayari kwa mapambano.
Kwa majina naitwa namba 3942 Koplo Mariam Shabani Kilunda, natokea chuo KPF Morogoro. Mimi ni mchezaji wa netball, nacheza nafasi inaitwa GS goal shooter. Kwa kifupi, tumejiandaa vizuri sana.
BAMATA ni Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania ambayo huhusisha majeshi mbalimbali kama vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Kujenga Taifa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Jeshi la Uhamiaji na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar SMZ. Michezo ambayo inatarajiwa kushindaniwa ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa mikono, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, netball, judo, ngumi, riadha na darts. Na kwa mwaka huu mashindano haya yatafanyika mkoani Mtwara kuanzia tarehe 9 mwezi wa pili hadi tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023. Kutoka katika viwanja vya TCTA na KMKGM jijini Dar es Salaam, ni mtangazaji wako Javius Kajege Byarushengo wa PHQ Habari.
Kwa majina naitwa Kamishina Msaidizi wa Magereza Chiwanyi, natokea magereza mkoa Morogoro. Mimi ni afisa rasilimali watu. Mtu mmoja alisema kesho yako inaandaliwa na leo. Kesho yako inaandaliwa na leo. Unachokifanya leo ndicho kitaleta tafsiri ya kesho utapata nini.